Amma ba'd, ayuha almuslimun, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jal. Ndugu zangu katika imani, kwanza kabisa na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ama maudhui ya hutuba yetu ya leo itakuwa na anwani isemayo, kwa nini unamuasi Mola wako mlezi? Ndugu zangu Waislamu, kama ambavyo kila mmoja anaelewa ya kwamba lengo la Allah subhanahu wa ta'ala kuumba wanadamu na majini na akatuweka katika ardhi hii si vinginevyo bali ni kumwabudu yeye tu. Hilo ndiyo lengo kuu la kuumbwa sisi wanadamu na majini na kuwekwa katika huu ulimwengu na kuwekewa utaratibu na mipango maalumu katika kuishi ndani ya dunia hii. Wewe kama utajiona una lengo lingine la kuwepo hapa, ni wewe na nafsi yako namna inavyokudanganya. Hayo mengine, mambo mengine ambayo tunayafanya ni ziada tu. Wakati mwingine hatuwezi kuitekeleza hiyo ibada mpaka baadhi ya mambo tuyafanye. Tufanye kazi, tupate chakula, tupate maisha mazuri na nyumba za kulala, ili iwe ni kuweza kumwabudu vizuri Allah. Hayo yanakuja ni baadaye, lakini lengo hasa na madhumuni ni kuja kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kama anavyolithibitisha hilo la mwenyewe katika suratu Dhariyat, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwatil matin. Allah subhanahu wa ta'ala na ametupenda wanadamu na majini baada ya kutuumba katika ulimwengu huu kwa lengo la kumwabudu, lakini pia kuna neema mbalimbali ambazo ametuwekea ndani ya huu ulimwengu ili tuneemeke nazo sisi. Si kwamba ametuweka tu tumwabudu tu, lakini kuna neema mbalimbali ambazo ametupa. Kuna viumbe vingi ambavyo ameviumba Allah. Kuna mambo mengi ambayo ameyaumba Allah. Yote hayo ameyaumba kwa ajili yetu sisi wanadamu na majini, tuweze kufaidika, tuweze kuneemeka, tuweze kustarehe kwa hayo mambo. Lakini wakati huo huo tusisahau lengo kuu la kuumbwa kwetu la kumwabudu Allah tabarak wa taala. Lakini la kusikitisha ni kwamba wengi wetu tunahadaika, tunapumazika na yale Allah aliyotuwekea tu katika dunia, tunasahau lile lengo letu kuu la kuumbwa. Tunadanganyika na maisha ya dunia hii mpaka inafikia wakati wengi wetu tunalisahau lile lengo kuu la kuumbwa kwetu. Ma khalaqtukum suda wala taraktukum abatha bal khalaqtukum litabuduni tawila. Sikukuumbeni bure wala sikukuacheni katika dunia kwa mchezo tu, bali nimekuumbeni ili muweze kuniabudu kwa wingi. Na yote hayo haina ya maana ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala tunapomwabudu kwa wingi kuna fungu anapata, kuna faida anapata. Hakuna lolote ambalo Allah anapata kupitia ibada zetu sisi tunazomwabudu, isipokuwa yote hayo ni faida yetu wenyewe. Allah hafaidiki na chochote, tumwabudu tusimwabudu, hapungukiwi na chochote, wala ufalme wake hauingii kasoro, ila sisi wenyewe Ambao tumewekewa utaratibu huo wa ibada. Endapo tunaenda kinyume na hivyo, ndiyo tunaopata hasara. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametudhalilishia vitu vingi ambavyo kama si Allah kuvidhalilisha kwa ajili yetu tusingeweza kuvitumia vitu hivyo. Allah ametudhalilishia bahari, mito pamoja na maziwa. Kwa akili ya binadamu ukiangalia, haiwezekani jahazi ama meli ipite juu ya bahari au juu ya ziwa hivi hivi, ila ni kwa sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamua kuidhalilisha kwa ajili yetu tuweze kupita katika bahari kwa kuenda safari zetu mbalimbali, lakini pia kwa ajili ya kujitafutia riziki zetu. Unamkuta mtu ameongoza kundi la ngamia, mtu mmoja tu anafanya anavyotaka yeye, anawaelekeza anavyotaka, si ujanja wake, ni kwa sababu Allah wale amewadhalilisha kwetu. Ngamia mmoja tu kama akisema, akiona kwamba sitaki kufanya hivi, huna uwezo wa kumfanya lolote wewe wala mimi, lakini wanatii kwa sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyowadhalilisha kwetu. Wadhallalnaha lahum, Allah sema Allah, wadhallalnaha lahum, tumewadhalilishia wao. Faminha rakubuhum faminha yaakulun, miongoni mwa hao wanawapanda kuenda safari zao mbalimbali, na miongoni mwa hao pia wanakula. Walahum fiha manafiun wa masharibun, na pia katika hao wanyama wao wanapata manufaa mbalimbali wanadamu, wa masharibu, na wanapata vinywaji mbalimbali. Afala yashkurun, kwa nini hamumshukuru Allah? Allah anasema pamoja na neema zote hizo alizotuneemesha, kwa nini hatumshukuru? Na shukurani, ndugu zangu, sikusema tu alhamdulillah. Shukurani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ili kuonesha unashukuru neema zake alizokupa ni kule kutii amri zake, kuwa chini ya amri ya Allah, ukatekeleza yale ambayo Allah ameyaamrisha kwako na ukaacha aliyokukataza. Suratul Al-Infitar aya 6 mpaka aya ya 8, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhal insan ma gharraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalaka fi ayi suratin ma sha'a rakkabak. Enyi wanadamu, ya ayuhal insan, ewe mwanadamu, ma gharraka bi rabbikal karim, ni jambo gani linalokupelekea ukamuasi Mola wako mtukufu? Ni jambo gani hasa, wakati huna lolote wewe unaloweza kulifanya bila ya msaada wa Allah, bila ya matakwa ya Allah? Allah huyo ambaye ndiye aliyekuamrisha umwabudu tu. Ni kitu gani hasa kinakudanganya ikafikia wakati ukamuasi Mola wako mtukufu? Qala Qatada, Qatada anasema ma gharraka ibn Adam ghaira hadha aladuwi, hakuna kinachomdanganya mwanadamu isipokuwa ni adui huyu. Adui gani? Ash-shaytan, ambaye ni huyu adui shaytani, adui yule ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala alishatuhadharisha, inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwa, akatwambia sheitani kwenu ni adui, mfanyeni nyani kuwa ni adui. Leo tunamkumbatia sheitani mpaka inafikia wakati tunatoka nje ya lengo la kuwepo hapa katika dunia hii. Tunasahau ya kwamba tuko katika mapito, tuko safarini, na safari hiyo inahitaji zawadi. Zawadi inaandaliwa hapa katika dunia ambayo itakwenda kusaidia ukifika katika makazi yako ya milele. Huna lolote uliloliandaa, Unakokwenda utaishi vipi? Na hakuna mtu ambaye maalumu unamuendea. Unahitaji zawadi zako ulizoondoka nazo ulikotoka. Ma gharraka bi rabbikal karim. Ni kitu gani mwanadamu kinachokudanganya mpaka ikafikia wakati ya kumuasi Mola wako mtukufu, alladhi khalaqaka, Mola ambaye amekuumba, fasawaka, akakutengeneza sawa sawa, fa'adalaka, na akakulinganisha mkono na mkono mwingine iko sawa sawa, mguu na mguu yote iko sawa, sikio na sikio liko sawa, jicho na jicho ni hivyo hivyo, ili Allah akufanye ni wenye kupendeza, hasanul hay'a, uwe na umbile zuri na muonekano mzuri. Na kweli, lakini leo mwisho wa siku hayo maumbile ambayo Allah aliyotupa tunayabadilisha. Vijana wangapi leo wanajibadilisha? Vijana wangapi wanaume leo wanatoboa masikio, wanavaa herini, wakati hiyo ni maumbile ya kike. Vijana wangapi leo wa kiume wanavaa cheni, eti kwa sababu Allah amemneemesha, amempa neema ya mali. Wangapi leo umefikia wakati mpaka kubadilisha watu maumbile, tunabadilisha. Allah amekuumba mwanaume, wewe unajibadilisha eti uwe na maumbile ya kike, na unafanya yale ambayo anatakiwa kuyafanya mwanamke na hatakiwi kufanya mwanaume. Yote hayo ni kukufuru neema za Allah alizotupa. Yote hayo ni kutokuwa kujua nini lengo letu la kuwepo katika dunia hii, na Allah kutuumba kutuweka katika hii dunia. Nani anatudanganya? Sheitani ndiye anayetudanganya mpaka tukafikia hayo. Na tudanganywa na sheitani kwa sababu hatutaki mwongozo wa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Leo wanaume kwa wanaume, wanaume ataka aolewe naye na mwanaume mwenzake, na inafanyika hivyo kwa sababu ya kukufuru neema alizotupa Allah. Hatutaki kumshukuru Allah. Ametuambia tumwabudu, hatutaki kumwabudu. Fi ayi surati ma shaa rakaba, tena katika ile sura ambayo Allah ameipenda yeye, ameichagua kukuumba, ambayo imefanana ama na mama au abi au khali au ammi. Allah anaweza kuumba kufanana na mama au baba, au kufanana na mjomba, au na kufanana na baba mdogo au baba mkubwa. Pia hapo ulijue hilo ndugu yangu, usije ukazaa mtoto kafanana na ami yake ukaona hapana, huyu ameshanigeuka huyu, mbona mtoto amefanana na yeye, ndio maana mimi nikienda kazini yeye anabaki nyumbani, kumbe ana lake jambo. Hapana, mtoto anaweza kufanana nawe au na mdogo wako au na ami yake au na shangazi yake, au anaweza hata kafanana na babu yake. Allah yeye mwenyewe namna atakavyochagua mtoto yule atamuumba vipi. Kwa hivyo ambavyo Allah amekuumba, uridhike na maumbile ya Allah aliyokupa ili umshukuru kwa hivyo hivyo alivyokuumba. Wangapi amewaumba wakiwa si wanadamu? Kitendo tu cha Allah kukuumba mwanadamu halafu pia akakupa neema ya Uislamu na iman, ni tosha wewe umshukuru Mola wako, umwabudu na wala usimkufuru. Ndugu yangu, ewe mwanadamu, ni kitu gani kinachokudanganya hasa mpaka ukamwasi Mola wako mtukufu? Hilo ni swali la Allah Subhanahu wa Ta'ala anauliza, lakini bila shaka hakuna anayetudanganya isipokuwa ni shetani pamoja na nafsi zetu. Sura Luqman aya 33, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayuhan nas, enyi watu, ittaqu rabbakum, muogopeni Mola wenu, mcheni Mola wenu, wakhshul yauma, na iogopeni ile siku ambayo La yajzi walidun an waladi, mzazi hatofaidika na mtoto wake. Wala mauludin huwa jazin an walidihi shay'a, wala mtoto naye hatofaidika chochote, hatofaidika kwa mzazi wake hata kidogo. Faida yote ya mtoto utaipata hapa, faida yote ya mzazi utaipata hapa. Ukifa huko kila mtu na lake. Wala taziru waziratun wizra ukhra, inna wa'da Allahi haqqun. Akaendelea Allah akapiga muhuri, akakutoa shaka, akasema ya kwamba hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu ni kweli, si vinginevyo. Fala taghurrannakumul hayatud dunya wala yaghurrannakum billahi algharur. Kama unalijua hilo, basi isikudanganyeni maisha ya uhai wa dunia. Wala yaghurrannakum billahi algharur, wala isikudanganyeni ule upole wa Mwenyezi Mungu alionao kwetu, kusikudanganyeni kule Allah anavyotupa muda akatuacha katika hii dunia, ikawa ni sababu ya kudanganywa na sheitani, tukakubali kumfata sheitani na vishawishi vyake alivyo navyo. Ndugu zangu, kila mmoja iko haja ya kila siku ya Mungu akiamka tu akumbuke hilo. Lengo la kuumbwa ni nini? Ni kumwabudu Allah. Anahakikisha hatoki kwenda popote, kwanza lazima ameanza kuiswali swala ya alfajiri, alafu ndio anaenda katika mambo mengine. Hivyo hivyo katika ibada mbalimbali ambazo Allah amezifaradhisha juu yetu. Mwenyezi Mungu tuongoze katika njia iliyonyooka. Aqulu qawli hadha astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbi fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu bi ihsani ila yawmiddin wa ba'd. Ayuha almuslimun, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Ndugu Waislamu, bado naendelea kukuhusieni pamoja nami kuisuia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayuha al-insan ma gharraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayi suratin ma sha'a rakkaba. Mwanadamu, ni jambo gani linalokupelekea ukamuasi Mola wako mtukufu, Mola ambaye amekuumba akakutengeneza sawa sawa, akakulinganisha, akakupa umbile lililo zuri lenye kupendeza, tena fi ayi surati ma shaa rakaba, katika ile sura Allah aliyoipendekeza, aliyoichagua kwako akakutengeneza hivyo. Allah, Mwenyezi Mungu ambaye ahsana kulla shay'in khalaqa. Hiyo ni suratu Sajda aya ya 7 mpaka aya ya 9. Allah anasema alladhi khalaq, alladhi ahsana kulla shay'in khalaqa, ni yule Mwenyezi Mungu ambaye huyo anayetakiwa kuwa umwabudu, anayekutaka umwabudu ni yule Mwenyezi Mungu ambaye ahsana kulla shay'in khalaqahu, amefanya vizuri kila kitu umbile lake. Wa badaa khalqal insani min tin, na ameanza kumuumba mwanadamu kwa udongo ambaye ni baba yetu Adam. Baba yetu Adam ameumbwa kwa udongo. Allah anakupa historia ulivyokuwa, kwamba hukuwa jambo lolote na hukuwa na uwezo wowote. Allah akakuwezesha akakuneemesha, leo nakuleta katika dunia unamfanyia jeuri, hutaki hata kumwabudu, Hutaki hata kumshukuru juu ya neema zote hizo alizokufanyia. Thumma ja'ala naslahu min sulalatin min tin, baada ya kumuumba baba yetu Adam, kisha akaumba kizazi chake kwa tone la damu. Mimma mahin, tena tone la damu ambalo limetokana na maji yaliyodhalili ambayo ni manii, maji ambayo hata kuangalia unaona kinyaa, unaona ni uchafu. Allah amekuumba kupitia kitu hicho, lakini amekufanya mpaka ukawa mheshimiwa leo, mpaka ukawa na uwezo sasa wa kumkufuru hata yule aliyekutoa katika hatua zote hizo. Thumma sawahu, kisha akamfanya akamlinganisha sawa sawa, akawa kijana aliyekamilika, kiumbe aliyekamilika, anapendeza. Wanafakha fihi min ruhi, baadaye akapuliza roho yake. Wajala lakum sama, baada ya hapo Allah akakupeni masikio. Baada ya kukumbeni kutoka kwenye maji yaliyodhalili, baada ikawa ni pande la nyama, pande la nyama ikawa ni Allah akaivisha mifupa ndani yake, mifupa ile Allah akaivisha nyama, alafu akawa ni kiumbe kamili amekamilika. Baada ya hapo Allah asema wajala lakum sama, akakupeni masikio, wal absara, na macho, wal afida, na nyoyo za kuweza kuzingatia na kupambanua hili ni sawa na hili si sawa, hili linafaa kufanya, hili halifai. Leo tunatumia vibaya neema zote hizo. Qalilan ma tashkurun, Allah anasema ni kidogo sana Allah anavyoshukuriwa. Pamoja na yote hayo aliyomfanyia mwanadamu, pamoja na neema zote alizompa, kiasi ambacho moja tu akichukua mwenyewe huna uwezo wa kurejesha. Neema moja tu Allah alizokupa, akiamua achukue mwenyewe na ujanja wako wote, huwezi kuirejesha neema hiyo. Pamoja na hayo, hatumshukuru Allah ipasavyo kwa kumwabudu. Katika Suratu Al-Imran aya 196 mpaka 197 Allah anasema la yaghurannaka taqallubu alladhina kafaru fil biladi. Pengine labda tunadanganyika na kuwaona baadhi ya watu wanavyotumia watakavyo neema za Allah, au makafiri wanavyotumia watakavyo katika dunia hii. Sasa Allah anasema wewe kama Muislamu, la yaghurannaka taqallubu alladhina kafaru fil bilad, isikudanganye kwenda wakirudi wale waliokufuru katika miji, kwa wanakwenda huku wakirudi huku, wanafanya wanavyotaka. Mataun qalil, Allah asema hizo ni starehe ndogo tu. Thumma ma'awahum jahannamu wa bi'sal mihad, kisha baada ya starehe ndogo hizo mafikio yao yatakuwa ni katika moto wa Jahannam. Ni sehemu mbaya sana hiyo ya kupumzika mtu. Hayo mafikio ya Jahannam, ukumbuka kwamba ni sehemu mbaya sana ya kupumzikia. Kwa usidanganyike kwa sababu fulani anafanya hivi, anafanya hivi, fulani anajirusha kwa namna tofauti tofauti, wala haangalie ili Allah amemkataza au Allah amemwamrisha. Ukadanganyika na huyo na watu kama hao, ikawa ni sababu ya kuwafata na wewe ukatoka katika mstari wa kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotutaka. Mwenyezi Mungu tuongoze katika waja wako walio wema. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad Kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma min jamii ashabi Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajma'in. Allahumma fil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha wa anta khairu man zakkaha anta waliyuha maulaha. Rabbana afrigh alaina sabra wa thabbit aqdamana wansurna alal qawmil kafirin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lana wal walidin, Allahumma ighfir lana wal walidin warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ashfi mardana wa mardal muslimin warham mautana wa mautal muslimin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma la taj'alna dhanba illa ghafarta wala dayna illa qadayta wala hamma illa farajta wala marida illa shafaita wala marida illa shafaita wala hajata min hawaiji dunya wal akhirah illa qadaytaha ya arhamar rahimin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurkum fad'uhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un wa aqimis salat.